نحن ما أتينا بدين جديد، لكن الذي لا يميز قد يقول إذا سمع منا كلاما هو حق وصحيح من جهله. نحن والحمد لله على الخط الذي كان عليه الصحابة ومن تبعهم إلى يومنا هذا من علماء الإسلام، ما فتحنا للناس خطا جديدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi almunazzahi an makanin wa an awsafil ajsam, almutaali an idrakihi aluqul wal awham, wassalatu wassalamu alatamman alakmalan ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala jami'i ikhwanihi al-anbiya'i wal mursalin wa ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'd, Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim, Allahumma amin. Naam.
الحديث الثاني.
Alhadithu thani, hadithi ya pili, huwa hadithun adhimun, ni hadithi tukufu. Tarji'u ulumu shari'ati kulluha ilayhi, hurejea elimu za sheria zote kwenye hadithi hii. Na hadithi hii hupachuka kutokana nayo mambo mengi, yani matawi mengi, masala mengi. Kwa nini? Kwa sababu hii hadithi ujumla wake ni wenye kukusanya mambo mengi kunako ujumla wa elimu za hadithi. Yani hii hadithi imekusanya elimu zilizopo kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii tunayoisoma ni kama vile mama wa hadithi, kama ambavyo Suratul Fatiha imeitwa Ummul Quran, mama wa Qurani, kwa sababu Suratul Fatiha imekusanya yaliyomo ndani ya Qurani kwa ufupi, halafu uchambuzi unapatikana kwenye sura nyingine. Pia hadithi hii imekuja kwa ujumla, kwa ufupi, inakusanya elimu zilizomo kwenye hadithi na hadithi nyingine zisizokuwa hadithi hii, ndani yake hupatikana uchambuzi, hii hupatikana asili. Naam.
عن عمر رضي الله عنه أيضا قال:
Amesema an Umar radhiyallahu anhu aidha, kutoka kwa Umar, Mwenyezi Mungu amuye radhi pia. Hii aidan audatan liriwayati anhu, ni kwa kurejea kusimulia kutoka kwake. Hadithi iliyopita tumesimulia kutoka kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, na hadithi hii amesema aidha kwa sababu amerejea kusimulia kutoka kwake. Naam.
بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم.
Amesema qala, kawaida pakisomo hadithi ikija kama hivi, an Umar radhiyallahu anhu qala, huwa haiandikwi lakini inasomwa annahu qala, kwamba hakika yeye amesema, bainama nahnu, kati ya muda sisi tukiwa inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ni wenye kuwepo mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Naam.
ذات يوم
Siku fulani pamesemwa dhata yaumin, lakini sio makusudio kwamba siku yote walikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falmaqsudu sa'atun minan nahari, kwa hiyo makusudio ni muda tu katika mchana, sio siku yote kwa ujumla. Naam.
اطلع علينا رجل.
Amesema idh ay fajaana amtalaa, tahamaki amechomoza, hafla amechomoza, yani hatukuwa tunatarajia kwamba atachomoza. Naam.
اطلع علينا رجل.
Tahamaki alichomoza hafla juu yetu mtu fulani. Amesema rajulun, kwa maana shakhsun fi surati rajulin, mtu yani katika sura ya mwanamme. Kwa nini akasema rajulun? Kwa sababu yeye hakujua kwamba huyu ni malaika, kama ambavyo itakuja maelezo mbele. Akaja akajua yeye Sayyiduna Umar baada ya siku tatu.
Na baadhi ya maswahaba wakajua siku ile ile, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya, na sherehe itakuja huko mbele biidhnillahi taala. Naam.
شديد بياض ثيابه.
Ni mwenye wingi wa weupe wa nguo, yani ni mwenye nguo nyeupe sana. Na riwaya ya An-Nasai an Abi Hurairata wa Abi Dharrin, kutoka kwa Abi Huraira na Abi Dharrin imekuja kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yajlisu baina dhahranai ashabihi, anakaa baina ya masahaba wake. Fayajiu lgharibu, tahamaki anakuja mgeni, au basi anakuja mgeni, fala yadri ayyuhum huwa, basi hajui ni nani katika wao ni yeye mtume. Yani huyu mgeni akija, ikiwa mtume hamjui, huyu mgeni hamjui mtume, kwa vile mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anakaa na watu, anachanganyika nao, na namna alivyokuwa anavaa kawaida kama wanavyovaa wao kwa tawadhu yake sallallahu alaihi wasallam, inafikia kuwa mtu akija habagui kwamba huyu ndiye mtume kutokana na alivyokuwa akikaa. Hata yasala, mpaka aulize. Yani huyo mgeni hamjui mtume mpaka aulize ni nani mtume. Fatalabna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama an naj'ala lahu majlisa ya'rifuhu algharibu idha atahu, tukataka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yani tukamuomba tumtengezee sehemu fulani ya kukaa, yani ambayo itakuwa imeinuka kidogo, ambayo atamjua mgeni akimjia. Fabanaina lahu dukana, tukamtengezea dukana, yani sio dukani, tukamtengezea sehemu yenye kuenuka, sehemu yenye kuenuka kidogo, mintinin, kutokana na udongo. Kana yajlisu alaihi, alikuwa anakaa juu yake. Wa inna lajalusun wa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi majlisihi, na hakika sisi tulipokuwa ni wenye kukaa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama akiwa katika majlisi yake, katika sehemu yake ya kukaa hiyo ambayo ni yenye kuenuka kidogo. Idh aqbala rajulun, tahamaki akaja mtu fulani, ahsanu nnasi wajha, ni mzuri zaidi katika watu kwa uso, wa atyabu nnasi riha, na ni mwenye kunukia zaidi katika watu kwa harufu. Kaanna thiyabahu lam yamassaha danasun, kana kwamba nguo yake au nguo zake hazijaguswa na uchafu wote. Ndani yake kuna ishara kwenye baadhi ya mambo ambayo yanatakikana yawepo kwa mtafutaji wa elimu, kama ilivyokuja kwenye hadithi, ni vipi ambavyo inatakikana awe mtafutaji wa elimu. Ndani yake hadithi hii kuna ishara, kuna ishara ndani ya hadithi hii, hususan kwa riwaya hii tuliyoitaja, riwaya ya An-Nasai ambayo imeweka wazi, kuna ishara juu ya kwamba ni sunna kuvaa nguo nyeupe na kwamba ni sunna kuwa ni msafi katika vivazi. Na kutokana na hapa ndio wanawazuoni wengi wakapendelea kwa mtafutaji wa elimu avae nguo nyeupe. Kwa hiyo na nyie mkija hapa kuanzia kesho mvae nguo nyeupe. Atakayekuja hana nguo nyeupe hakai huko. Ndio tunasoma tunafanyia kazi. Kama ambavyo pia amepokea Imam Malik katika Al-Muwatta kutoka kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu amesema, inni la uhibbu an anzura ila alqari'i abyada thiyabi, hakika mimi napenda kumwangalia msomi, kumwangalia msomaji akiwa ni mwenye nguo nyeupe. Na kama hivyo pia alikuwa shekhe wetu Abdullah al-Harari anapendelea kwa watafutaji wa elimu wavae nguo nyeupe. Naam.
شديد سواد الشعر.
Ni mwenye wingi wa weusi wa nywele, yani nywele zake zilikuwa ni nyeusi sana, na hii ni ishara kwamba ujana ndio wakati wa kujitahidi zaidi kutafuta elimu, yani haitakikani mtu kuupoteza Ujana wake akaepukana na kutafuta elimu ya dini. Sio ujana wake anaupoteza kwenye kutafuta elimu ya dunia tu, huko eti ndio aje ajishughulishe na kutafuta elimu ya dini. Inatakikana mtu autumie udogo wake katika kujishughulisha na kutafuta elimu ya dini. Hii hadithi inaashiria jambo hilo kwamba mtu ujana wake anatakiwa autilie umuhimu na autumie vizuri, na haimaanishi kwamba mtu akiwa mzee asisome tena, haimaanishi hivyo. Inamaanisha tu kwamba mtu asipoteze ujana wake. Kwa hiyo hii hadithi paliposemwa shadidu sawadi shari, pia kuna ishara ya kwamba ujana ni wakati wa kujitahidi zaidi katika kutafuta elimu. Mtu hatakiwi aupoteze ujana wake. Naam.
لا يرى عليه أثر السفر
Hapaonekani juu yake athari ya safari. Naam.
ولا يعرفه منا أحد.
Wala hamjui yeye katika sisi yeyote, wala hajulikani yeye na miongoni mwetu yoyote katika sisi. Yani yeye hatumjui, sote sisi hatumjui. Kwa hiyo jambo lake ni lenye kushangaza. Kwa nini? Kwa sababu lau ingelikuwa ni mtu miongoni mwa watu wa Madina tungelimjua, na lau ingelikuwa si miongoni mwa watu wa Madina bali ni mgeni, angelikuwa na athari ya safari, vumbi na mfano wa hivyo, ingelikuwa na alama ya kwamba yeye ni msafiri, lakini hana ishara za kwamba ni msafiri, wala yeye si mwenye ishara ya kwamba ni mkaazi wa mji. Kwa hiyo jambo lake ni lenye kushangaza. Naam.
حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Mpaka akakaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwenye riwaya ya al-Imamu al-Baihaqi radhiyallahu anhu imekuja kwamba jalasa mutawarrika kajilsati salati, alikaa kikao cha tawarruk kama vile kikao cha kwenye swala, kile kikao cha tashahudi ya mwisho. Kwenye baadhi ya riwaya imekuja hivyo kwamba amekaa kwa mkao huo. Naam.
فأسند ركبتيه إلى ركبتيه
Akaegemeza magoti yake kwenye magoti yake
ووضع كفيه على فخذيه.
na akaweka viganja vyake juu ya mapaja yake, yani akaweka viganja vyake juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makusudio magoti yake ameyagusanisha na magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sio maana yake kwamba amekuja akaweka magoti juu ya magoti ya Mtume au juu ya mapaja ya Mtume akawa anamuumiza. Sio hivyo. Alikuwa ameyagusanisha magoti yake na magoti ya Mtume, na alikuwa ameweka mikono yake kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwenye riwaya ya An-Nasa'i imekuja kwamba hatta sallama fi tarafi albisati, mpaka akasimama. Sallama hapa kwa maana waqafa, mpaka akasimama kwenye ncha ya busati, yani karuhusiwa kuingia. Alipofika kwenye busati kabla ya kumfikia Mtume akasimama. Wa fi nusakhin, na katika baadhi ya nuskha, fi tarafi asimati, akasimama katika ncha ya safu, yani katika ncha ya mstari, katika watu ambapo wamepanga. Faqala, akasema, assalamu alaika ya Muhammad, amani iwe juu yako ewe Muhammad. Hapa wanawazuoni wanasema kwamba hili tokewe la kusema ya Muhammad, akamuita kwa jina lake moja kwa moja bila kusema ya Rasulullah au mfano wa hivyo, hili tokeo ama limetokezea kabla ya kukatazwa Waislamu kumuita Mtume kwa jina lake mbele yake kama hivyo, ama ni hivyo, ama ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alishushiwa wahi kwamba huyu mtu ni mwenye kuvuliwa kutokana na hiyo hukumu, yani huyu mtu haingii kwenye uharamu wa kukuita ya Muhammad mbele yako. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama hajamkataza alipoitwa ya Muhammad. Faradda alayhi salama, akamrejeshea salamu. Qala, akasema, yani Sayyidina Jibril, lakini amekuja kwa sura ya mtu, amekuja kwa sura ya mtu mwanamme, lakini malaika hajigeuzi akawa kwenye sura ya mwanamme hali ya kuwa ana utupu, la, Wanajigeuza kwenye sura ya mwanamme ambaye ni mzuri, na pia bila tupu ya mbele wala tupu ya nyuma. Qala, akasema adnu ya Muhammad, nikaribie we Muhammad. Qala, akasema Mtume udnu, kurubia. Fama zala yaqulu adnu mirara, hakuacha kuwa anasema nikurubie ewe Muhammad mara kwa mara, nikurubie, kurubie, nikurubie, kurubia, nikurubie, kurubie. Wayaqulu lahu udnu, na Mtume anamwambia kurubia. Hatta wadaa yadahu ala rukbatai rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mpaka akaweka mikono yake juu ya magoti ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio maana yake hii hadithi kwamba alitoka huko moja kwa moja akaja akaweka magoti yake kuyakusanisha na magoti ya Mtume na mikono akaiweka juu ya mapaja. Hii riwaya hii inaweka wazi kwamba yeye alikuja kidogo kidogo na Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndiye aliyemruhusu kufanya hivyo. Pia imekuja katika riwaya nyingine, hatta wadaa yadaihi ala fakhidhayi nabii sallallahu alayhi wasallam, mpaka akaweka mikono yake juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwenye baadhi ya riwaya imekuja kwamba ameweka mikono yake kwenye magoti ya Mtume, na kwenye baadhi ya riwaya kwamba ameweka mikono yake juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mkao huu ni wenye kuwa karibu zaidi na tawadhu. Pia mkao huu ni wenye kulingana zaidi na ukamilifu wa adabu, na mkao huu ni wenye kujulisha juu ya kwamba mtu ni mwenye kuwa makini katika kutaka kusikiliza, hivyo namna alivyokaa, na kwamba moyo wake ni wenye kuwa hadhir kwa ajili ya kusikiliza, na kwamba moyo wake ni wenye kuwa safi kwa ajili ya kuchukua kile ambacho ataambiwa. Pia muna ndani yake tanbihi juu ya ambacho kinatakikana kwa ambaye ni mwenye kuuliza, kunako ushujaa tuseme, wakati wa kuuliza, yani ye mwenyewe ajiamini kwenye kutaka kuuliza na asijali kitu ambacho kitakata mawazo yake, yani asishughulikie kitu chochote chengine, ashughulikie lile lengo lake la kuuliza masala ya dini, au ashughulikie lile jambo lake la kujifunza. Hata ikiwa mtu ambaye anaenda kumuuliza anamheshimu na ni mtu anamuogopa, yani kutokana na uchamungu wake mathalan, pamoja na hivyo kwenye kuuliza kwake awe na kitu sifa ya ushujaa, kwa sababu anataka kufahamu masala ya dini, na akae kwa tawadhu, tofauti na sisi ambao tumekosa adabu. Mtu anakwenda sehemu kusoma, anauliza swali, lakini sio kwa heshima, wengine kwa ajili ya kumjaribu mwalimu, wengine wanaacha lile somo lenyewe la asili, wanaenda kuuliza masala hata hayamo kwenye somo, na pengine hata lile somo lenyewe hajalifahamu, anayatafuta masala ya nje ya somo. Hayo ni katika mambo ambayo hayatakikani kwa msomaji. Naam.
وقال: يا محمد،
Na akasema, ewe Muhammad, amemuita kwa jina lake ili adhihirishe kwamba yeye ana hali maalumu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ili ajulishe kwamba yeye kuna kitu baina yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo maana akamuita kwa jina lake. Sivyo asingelimuita kwa jina lake, ingelisema ya Rasulallah. Kwa nini? Kwa sababu ambaye tabia zake ni kama hivi zilivyotajwa huku nyuma alivyo, na ni mwenye tawadhu kama hivi ilivyotajwa nyuma, kiasi ya kwamba anakuja kila akisogea kidogo anasema nikurubie, kurubia, nikurubie, kurubia, nikurubie, kurubia. Ambaye tabia zake ni njema kiasi hichi, haiwezekani kiada kuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam halafu akamuita kwa jina lake, we Muhammad, haiwezekani kiada, isipokuwa hilo linajulisha kuwa yeye ana hali maalumu, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama hajampinga. Naam.
أخبرني عن الإسلام.
Nipe habari kuhusiana Na Uislamu. Alislam kilugha ni alinqiyad, kukokotea taa, kufuata, kujisalimisha. Alinqiyad, kukokotea taa, walistislam, na kujisalimisha. Na kisheria ni kujisalimisha, kukokotea taa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwenye zile hukumu, kwa kufuata yale ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu na mtume, na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu na mtume, ijapokuwa hujajua hikma yake. Hiyo ndiyo maana ya Uislamu. Sio kwa kutojua hikma yake kuwa hujui ikawa ni sababu ya wewe kutofuata. Uislamu hauko hivyo. Yani mtu ikiwa ndiyo tabia yake, huyu maana yake anaenda kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu hata hili jina linatufundisha kwamba sisi tunatakiwa tufuate hata kama hatujui hikma ya jambo. Naam.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama kumjibu Sayyiduna Jibril ambaye alikuja katika sura ya mtu mwanamme, na malaika huwa hawajigeuzi kwenye maumbile ya wanawake. Naam.
الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Uislamu ni wenye mambo yenye kufaradhishwa ndani yake. Alipomuuliza kuhusiana na Uislamu, maana yake alitaka ataje kuwafahamisha wale wengine mambo ambayo ni matukufu zaidi katika faradhi za Uislamu. Sio maana yake kwamba Uislamu faradhi zake ni hizi tano tu, la, ziko na nyingine nyingi kama vile kuwatendea wema wazazi na mengineyo, kama vile kutafuta elimu ya lazima. Lakini yametajwa matano kwa sababu haya ni matukufu zaidi. Kwa hiyo akataja kwa kusema antashhada an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani uliseme hilo au kiseme ambacho kina maana ya hizi shahada mbili, pamoja na kukiri, pamoja na kujua na kuitakidi. Hiyo ndiyo maana ya kushuhudia, ni uyaseme hayo pamoja na kukiri kwa ulimi, pamoja na kujua na kuitakidi. Mtu asije akapinga na ajue anachokisema, isiwe anatamka Kiarabu hafahamu hata anatamka nini, pamoja na kuitakidi. Hili ni kwa yule ambaye alikuwa sio Muislamu akataka kuingia kwenye Uislamu, ni sharti aseme maneno hayo au maneno ambayo yana maana ya maneno hayo. Sio lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Inatosha kusema la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah au la rabba illa Allah Muhammadur rasulullah. Inatosha kusema kama hivyo, japo kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Kwa hiyo ikiwa mtu unataka kumsilimisha, sio lazima umpeleke msikitini, bali akikujia mtu anataka kusilimu ukamwambia subiri nikupeleke msikitini, unakufuru wewe kwanza, kwa sababu umeridhia yeye akae kwa muda fulani hali yako yupo kwenye ukafiri, na kuridhia kufuru ni kufuru. Ndiyo maana akasema Al-Imamu Nawawi radhiyallahu anhu, lau qala rajulun, au mfano wa maneno hayo, lau amesema mtu ya khatib uridu an uslima famadha af'al, ewe khatibu nataka kusilimu nifanye kitu gani? Faqala, akasema yani khatib, isbir hatta antahiya min alkhutba, subiri mpaka nimalize khutba. Yakfuru lkhatib, anakufuru khatib. Kwa nini anakufuru khatibu? Lianna ridha bilkufri kufrun, kwa sababu kuridhia kufuru ni kufuru. Baadhi ya wanaojinasibisha na madhhabu ya al-Imamu Shafi'i wameleta jambo geni, wakasema kwamba lau mtu kwenye kutamka shahada hatotumia neno ashhadu na ilhali anaweza kulitamka, haitotosha, yani yeye hatokuwa ameingia kwenye Uislamu. Na hili walilolisema hawa ambao wamesema hivyo ni kuenda kinyume na kauli ya kundi la wanawazuoni. Pia hilo ni lenye kuenda kinyume na hadithi nyingi ambazo ni zenye kuthibiti.
Kama vile hadithi man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah ameingia peponi. Na hadithi amepokea At-Tirmidhi na Ibn Hibban na Ibn Khuzaima. Na kwenye hadithi hii au hadithi nyingine pakitajwa shahada ya kwanza tu, sio makusudio kwamba mtu aseme la ilaha illa Allah tu, asiseme Muhammadur Rasulullah, bali hilo linaitwa aliktifaa. Nafahamiana? Lakini makusudio ni kukusanya shahada mbili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani kwa vile imezoeleka pakitajwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, inafahamika kwamba haya mawili yanaambatana. Kwenye hadithi baadhi ya wakati inakuja la ilaha illa Allah na ila hali makusudio la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kwenye kuingia kwenye Uislamu mtu inatosha kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hata kama hajatumia neno ashhadu, ambao wamelazimisha kwamba ili mtu aingie kwenye Uislamu aseme ashhadu. Hiyo kauli yao ni ngeni, wala haitegemei kwa sababu ni kinyume na kauli ya jumhur. Naam.
وتقيم الصلاة.
Na uimarishe kuswali. Pakisemwa iqamatu salah, kusimamisha swala au kudumisha kuswali, nini makusudio? Makusudio antuaddiaha kullaha, ni uzitekeleze zote, fi awqatiha, ndani ya nyakati zake, maa muraati shurutiha, pamoja na kuchunga sharti zake, wa arkaniha, na nguzo zake, wajtinabi mubtilatiha, na kujiepusha na venye kuibatilisha swala. Hiyo ndio maana ya kusimamisha swala, yani kuimarisha kuswali, mtu kutoacha hata swala moja impite, na lau mtu itampita swala inamlazimikia kurudi. Na hapana shaka kwamba kuna mambo mengine baada ya shahada mbili inatakikana yafanye, atahesabiwa ni Muislamu. Akiacha pia atahesabiwa ni Muislamu, lakini inamlazimikia ayafanye, na kule kuyaacha inaweza ikawa ni sababu ya yeye mwisho wake ukaja ukawa ni kuingia kwenye kufuru. Naam.
وتقيم الصلاة.
Na usimamishe swala au na uimarishe kuswali. Naam.
وتؤتي الزكاة.
Na utoe zaka, watutia zaka, na utoe zaka. Zaka i'ta'ul aghniyai juz'an min amwalihim lilfuqarai walmustahiqin, hiyo ndo zaka, ni utoaji wa matajiri sehemu katika mali zao kuwapa mafakiri na wengineo katika wenye kustahiki. Hiyo ndiyo zaka. Amesema watutia zakata, kutoa zaka, na huku nyuma amesema tuqima salata, halafu akasema watasuma ramadhana, watahujja albaita, kwa kutumia neno ambalo ni la fi'lul mudhari. Kwa nini? Lilisharati ila almudawamati alaiha ala kullin bima yaliqu bihi, ishara juu ya kudumu kuvifanya hivyo kila kimoja kwa namna ambayo inaelekeana nacho. Yani ikiwa ni swala udumu nayo kwa kila siku mara tano kama ilivyopangiliwa. Ikiwa ni zaka udumu nayo kwa kila mwaka mara moja. Ikiwa ni funga udumu nayo siku 30 kwa kila mwaka au siku 29, yani Ramadhani. Ikiwa ni hija, kudumu makusudio ni kutekeleza mara moja, na lau kwamba mtu ataendelea kufanya kila mwaka, hiyo itakuwa ni kwa upande wa sunna. Kwa hiyo kila moja kwa namna yake. Naam. Watutia zaka, na utoe zaka. Watasuma Ramadhan, umesoma watasuma Ramadhan, watasuma Ramadhan, na ufunge Ramadhan, yani ufunge siku 30 au 29 za Ramadhan. Naam.
وتحج البيت.
Na uikusudie Alkaaba kwa ajili ya ibada ya hija, kwa ajili ya kutekeleza vitendo ambavyo ni maalum.
Katika baadhi ya riwaya za hadithi hii imetajwa pia umra, imekuja antahuja wa ta'tamira, uhiji na ufanye umra. Kwa sababu ya riwaya hiyo ambayo imetaja hija na umra, ndio akasema al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu kwamba kufanya umra mara moja katika umri ni faradhi, kama ilivyo hija kufanya mara moja katika umri ni faradhi. Na sio maana yake kama wanavyodhania baadhi ya watu kwamba Imamu Shafi'i ameleta hukumu kwenye rai zake. Baadhi ya watu, mtu anasoma kitabu cha Arbauna Nawawiya bila sherhe au bila kusoma na riwaya nyingine, halafu anaona yeye ni imamu mkuu kuliko hata huyo Imamu Shafi'i. Hajui kwamba hadithi huwa zina riwaya nyingine, hadithi zinakuwa na riwaya nyingine ambazo zinaisherehesha hiyo hadithi yenyewe. Kama riwaya hii tuliyoitaja imetaja hija na umra, ni dalili kwa Imamu Shafi'i kwamba ni faradhi hija na umra. Naam.
إن استطعت إليه سبيلا.
Ukiweza kuielekea njia. Na limetafsiriwa neno istitaa, kuweza kumetafsiriwa katika hadithi ya Al-Hakim ambayo ameisahihisha kwamba makusudio ni azadi na arrahila, matumizi ya njiani na kipando, ikiwa kunahitajika matumizi ya njiani na kipando. Kwa hiyo in istata'ta ilayhi sabila, ukiweza kuielekea njia, makusudio ni kuwa mtu ana matumizi pamoja na kipando, na kuna sherehe kubwa zaidi.
قال صدقت.
Qala, akasema, yani yule muulizaji, yule mtu, sadaqta, umesema kweli. Naam.
فعجبنا له يسأله ويصدقه.
Tukamshangaa, anamuuliza na anamsadikisha. Yani umetupata mshangao kutokana na mambo yake, umetupata mshangao kutokana na mambo ambayo anayafanya, na huu mshangao hasa hasa umekuwa kutokana na kuwa sisi hatujui hali yake, na kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu kuuliza kunapelekea kwamba yeye hajui, lakini kumsadikisha kunapelekea kwamba yeye anajua. Sasa tukiangalia hali yake kuanzia huku nyuma, hatuelewi kwamba yeye ni mkazi au ni msafiri. Tukiangalia huku nyuma hatufahamu hali yake, ni mkazi au ni msafiri, hatujajua, na namna alivyokuja, tawadhu yake na mfano wa hayo. Halafu linakuja lingine la ziada, anauliza, maana yake hajui. Halafu anasema umesema kweli, maana yake anajua hilo jawabu. Huyu nani? Ndio maana ya kwamba tumeshangaa kumshangaa yeye. Anauliza alafu anamsadikisha. Kisha akauliza kuhusiana na imani, na biidhnillahi taala tutakuja kusoma sherhe ziada na baki ya hadithi kwenye darsa ijayo, Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutakuja kusoma kuhusiana na imani, alivyouliza kuhusiana na imani na vipi alijibiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, na tutasoma sherhe ya masala hayo ya al-iman pamoja na nguzo zake, yani mambo matukufu zaidi ya iman, Mwenyezi Mungu akituwezesha. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhiran.
فسفينة التقوى جرت، يا ذل من ترك السفين، يا ذل من ترك السفين، يا ذل من ترك السفين.
من لم يخسر رأس المال فكأنه لم يخسر. رأس مال المسلم العقيدة، عقيدة أهل السنة، وهي الحمد لله تعالى موجودة فينا. الجمهور بعد على تلك العقيدة، وإن قصرنا في الأعمال نحمد الله على ذلك.